Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya mambo tunapata faida kutokana na kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam. Suleiman na Hudhud, hebu tuwe kama Hudhud. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, watafaqada at-tayr, anatafuta katika jeshi lake Nabii Suleiman anatizama, anacheki watu wote wamehudhuria, watu wote wamejipanga sawa, nidhamu. Anatufunza namna gani mtu ashughulike na nidhamu, mpangilio mzuri, ajue kazi zake, ajue kila moja miadi, wakati wake wa kazi. Na ilipokuwa Hudhud moja katika sehemu ya jeshi katika kikosi cha ndege, na yeye hajahudhuria katika kupangwa pangwa jeshi la Nabii Suleiman. Wakati yeye ametoka, ameruka, amekwenda mbali sana, ametoka toka Falastini kenda zake mpaka Yemen. Akagundua mambo yalimchukiza sana. Amekuta watu wanalisujudia jua, wameacha kumsujudia Allah. Kwa hivyo huku Suleiman fi Falastini, katika Falastini, na wale watu wako Yemen. Tizama masafa yote aliyoyakata ya Hudhud kwa kuruka, na huku anatafuta habari ya kumletea Nabii Suleiman. Akachunguza kila kitu, akaona namna gani wanapokaa wanamsujudia Mwenyezi Mungu, kusujudia jua. Wakaona kwamba kuna mwanamke ndo mfalme wao. Sisi hatushughuliki na masala kama haya, tukayatizama namna gani Hudhud ana wivu na dini ya Kiislamu. Imefikia daraja kwamba amekaa kutizama kiti cha Malkia huyu Bilqis, mfalme wa Saba wa Yemen, ambaye amekaa na yeye ndio akiwa mfalme wao na kukaa kuabudu na kuabudu jua pamoja nao. Maneno haya lazima nimfikishie Nabii Suleiman atafute solution kwa jambo kama hili. Hivi anatufundisha Hudhud kwamba sisi lazima tushughulike na dini yetu, tulinganie dini yetu ili watu wote wawe wenye kuamini, kila unaweza kumfikia ukaweza kutekeleza yale ya wajibu katika dini ya Kiislamu. Watu wasijishie kwa peke yao tu. Alaikum bi anfusikum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, shughulika yako tu, haikudhuru wewe ikiwa umepotea, la sivyo tusiseme. Kwa hivyo anatuambia tujifunze na sisi. Amekuja kwa Sayyidina Suleiman, na huku Suleiman kishakasirika naye mkali. Lazima mtu atiwe adabu kwa yoyote anayekwenda kinyume na maamrisho yake. Amechelewa katika kikosi na anajua watu kujipanga katika line wakati kadha kadha. Hii anatuonyesha indhibat, kuweza kufuata maamrisho ya wakubwa wako kama ipasavyo. Huu ndio Uislamu alivyosema katika surati Naml, faqala ma li la ara alhudhuda am kana min alghaibin. Lazima utizame nani kafika, nani kachelewa, nani hajaja. Ghaib. Tayib, akiwa ameghibu hayupo, tufanyeni law adhibannahu adhaban shadidan au la adhbahanna. Surati Naml aya 21. Anasema nitamuadhibisha kwa kutilia mkazo tena, nitamuadhibisha adhabu shadid au nitamchinja. Nitamchinja. Lakini wakati huo huo akasema au la yatiyanni bisultanin mubin, aje kwangu anielezee maneno yaliyokuwa dhahir sahihi, kwa nini ameghibu katika kikosi. Na hili muhimu sana. Hebu tizama, Hudhud anakuja na habari hizi, anatoka mbali, taabani, juhudi aliyoitumia yote hii kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kuona wivu juu ya dini ya Kiislamu.
Ametoka toka Yemen mpaka akarudi Palestine min ajli Islam. Baada yote haya na ndege wote wameshajikusanya, wamejikusanya mbele ya Sayyidina Suleiman, na huku anamuona Hudhud anakuja, wale waliokuwa mbali kwanza anaambia utakiona chako we Hudhud leo. Sayyidina Suleiman ameweka ahadi kwamba atakuadhibisha, law adhibanna. Akasema pia Sayyidina Suleiman anasema au atakuchinja kama huna udhur, na yeye analeta habari nzito, wala hana uoga kweli. Famakatha ghaira baid, amekaa wala sio mbali na Suleiman, anawasikiliza wenziwe. Na hii ghaira baid kuonesha kwamba ana hamu naye pia kumkabili Nabii Suleiman, amweleze ukweli huu. Vipi watu hawajaifuata dini ya Mwenyezi Mungu, anakaa anaabudu jua. Famakatha, amekaa amechua, ghaira baid, wala sio mbali sana. Kwa hivyo amekaa na huko anasogea kidogo kidogo, baadaye wala haogopi, akazidi kusogea mbele ya Nabii Suleiman, na yeye kwamba na uhakika na nafsi yake wala bila kushtuka, anajua kwamba nitamweleza Suleiman mambo ambayo yatakuwa ni muhimu kwake. Akamwambia bila kuoga wote, akasema ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Anasema mimi nimepata habari, wewe mwenyewe huyajui mambo niliyojua mimi, na nimekujia kutoka Saba Yemen huko na habari iliyokuwa yakini, kwa sababu nimeona kwa macho yangu. Unasemaje? Unataka kusikia au hutaki kusikia ewe mtume? Kwa hivyo akasema nitatizama aliyosema Hudhud kweli au uongo. Haya ni maneno kalamu mu'minun billah, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, mwenye kuipenda dini yake. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay, hakika mimi nimemwona mwanamke akiwa miliki watu, akiwa mfalme wao, na tena Mwenyezi Mungu amempa kila kitu, amepewa kila kitu, wa utiyat min kulli shay, katika vitu anavyohitajia katika ufalme wake, katika starehe zake, katika maisha yake, Mwenyezi Mungu amempa ufalme wake uliokuwa wa utajiri kabisa, ufalme wa kuishi kwa furaha bila tabu. Haya ndio maneno aliyosema, alisema Hudhud mbele ya Nabii Suleiman. Najua yote haya katika mambo aliyopewa na mwanamke Bilqis, mfalme wao Saba wa Yemen, akasema walaha arshun adhim, ana kiti cha ufalme kilichokuwa adhim, kikubwa kikubwa kizuri. Nimeona yote haya mimi. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Hivi ndivyo alivyosema, nimemwona huyu bibi na kaumu yake wote wanasujudia jua, wakamwacha Allah. Na basi shetani akampambia uzuri kuabudu kule, shetani amempambia vizuri katika ibada ya jua. Kwa hivyo wanajiona kama wao wako katika sahihi. Fahum la yahtadun, basi hawa hawajaongoka kabisa. Hapa wivu wa kupenda dini yako mtu uwe kama hivi anavyofundisha Hudhud. Anasema alla yasjudu lillah, aya 25 sura An-Naml. Kwa nini wasimwabudu Allah, wasimsujudie Allah? Hal yaqil, inaingia kweli akilini asimsujudie Allah? Hivi namna gani mtu anatakiwa upende Uislamu wake na kuona wivu? Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ard. Alla yasjudu lillah alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal ard, hawamsujudii Allah yule huvitoa vyenye kufichika ikiwa mbinguni ikiwa kwenye ardhi. Na tizama namna gani Hudhud alivyosema al-khaba ni kitu mustakhabi kilichofichika, al-mukhtabi. Al-Hudhud anaokota chakula chake chini ya ardhi kilichofichika, Na ndio msingi wa riziki yake kutokana na chini ya ardhi. Na jambo hili ni yani kama anakusudia kwamba mwenye kuturuzuku sisi, mimi ananitolea chakula changu chini ya ardhi, na chochote katika mbingu wa ardhi huwa ni vyakula vya kila makhlukati, viumbe vyote. Kwa hivyo ni ibara alladhi yukhriju al-khab'a, jambo linamhusu yeye, kwa sababu yeye riziki yake masdari yake namna gani hupata kutokana na vilivyofichikana chini ya ardhi, punje punje zilizokuwa chini ya ardhi, na kila mmoja hutolewa like kwenye ardhi au katika hewa au katika juu ya ardhi au popote pale, ni njia ya kupata riziki yake mtu. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khab'a fi samawati wal ardh, na ndio njia za kupata riziki zao vyote viumbe vyote. Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, na anajua yote mnayoficha na yote mnayodhihirisha. Hivi ndivyo Hudhud anavyokaa na kuona uchungu, kwa nini watu wanamwabudu jua, wamekaa wakiabudu jua wakamwacha Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa. Hivi ndivyo anavyotufundisha Hudhud kwamba yeye anampenda Allah na anamwabudu kwa sababu yeye ndio humpatia msingi wa riziki yake. Hii haitaki uhodari sana kutoka kwa yote isipokuwa kikaa kifikiri tu. Mdomo wake ule unatosha kwa unampatia riziki, akipeleka chini ya ardhi akachukua riziki yake. Je, msimshukuru mwenye kunipa mdomo wa kuweza kutafuta riziki yangu? Hii chembe ni punje ninaipata mimi kwa ajili ya riziki yangu inanijalia mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu na nimwabudu yeye. Taban wanyama, ndege na viumbe vyote, kila kiumbe anajua namna gani vya kumsujudia Mwenyezi Mungu na namna gani vya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo taban habari kama hii imemfanya Nabii Suleiman ashtuke, na tena na kiti cha ufalme mkubwa huyo bibi. Hili jambo limemfanya kwamba ni wajibu anao jukumu juu ya umma huu, inabidi atoke kutoka Palestine aende zake mpaka Yemen kwa mfalme mkubwa huyu bibi mwenye kupewa kila kitu na utajiri mkubwa, kama alivyosema kwamba unatujua madhubuti wetu sisi, alipokuwa anachukua ushauri kwa watu wake, unajua ushujaa wetu na namna gani tunakuwa vitani, lakini hata hivyo rai ni kwako wewe mfalme, wewe ndio utakaamua. Lakini mwanamke naye pia hajaamua tu kwamba ende baada ya kupata habari kutoka kwa Nabii Sulemani kwamba wacheni kuabudu jua na mje kwangu mkiwa mmesalimu amri, alibidi kukaa na watu wake, mawaziri wake, na kuamua nini la kufanya. Kisa kama tunavyoona kwamba Nabii Suleiman hawezi kuacha jambo kama hili linapita bure, na ndivyo alivyohisi kutokana na muda aliokuwa naye Hudhud. Na Nabii Suleiman alijua kwamba habari hii ni moja katika mambo ambayo yanamhusu Nabii Suleiman kuyatekeleza katika maisha yake hapa duniani. Kwa hivyo vipi, mtazamo gani atizame Nabii Suleiman? Mtazamo wake, mtazamo wa mtume aliyepewa hikma. Qala sanandhuru asadaqta am kunta min alkadhibin. Lazima atafute uhakika mambo. Asema tutatizama, hal umesema kweli au miongoni mwa wenye kusema uongo. Kitu cha mwanzo, mtihani wa mwanzo ni katika njia za kutafuta kweli. Idhhab bikitabi hadha faalqih ilayhim, chukua kitabu changu hichi, barua yangu hii, uwapelekee, warushie. Sura An-Naml aya 27-28. Kwa nini Hudhud aende asende mwingine? Kwa sababu yeye ndo aligundua jambo hili na apate thawabu zake Hudhud yeye mwenyewe atekeleze, na atajua pahala gani pa kuipeleka barua kuliko kukaa kumwelezea mtu nenda pahala fulani ufanye hivi na hivi. La, Hudhud anajua exactly wapi barua ile aitupe, maana ikamwona mpaka kiti cha mfalme kakiona, akasema laha arshun adhim. Kwa hivyo anajua pa kuipeleka karibu na arshi yake bibi. Naam. Kwa hivyo ilichomokoa Hudhud kutoka na Nabii Suleiman asimue ni kule kuleta habari muhimu sana. Na Kwa hivyo barua aliyopewa Hudhud kuipeleka, idhhab bikitabi hadha faalqihi ilayhim thumma tawalla anhum, chukua barua yangu hii upeleke uwarushie, ukisha ukae mbali nao, usifanye ujasusi na kuchunguza. Weka tu, watapokwisha kuamua, baada ya muda watakaochukua, lazima watakaa kwenye kikao waeleze, watarejesha jawabu. Kwa hivyo subiri jawabu tu. Na akaenda Bilqisi na kukaa na mawaziri wake na kutizama nini cha kufanywa, hata wakaamua kumjibu, lakini hajaleta jawabu isipokuwa tu alipoisoma barua yake Nabii Suleiman ilikuwa fupi kabisa, barua yenye kusema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hivi ndivyo alivyoandika kutoka kwa Suleiman, na naanza kwa jina la Allah, kwa sababu mwenye kumwezesha kila kiumbe kufanya jambo lolote ile. Halafu kitu muhimu, alla ta'alu alayya, msijivune juu yangu wala msiwe na kibri, msione kwamba nyinyi mko juu yangu mie. La ta'alu alayya wa'tuni muslimin, na mje kwangu mkiwa Waislamu, mje kwangu mkiwa mmesalim amri na kuacha kuabudu jua na kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Hizi ndio barua kwa ufupi na inakwenda to the point. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akipeleka barua alikuwa akipenda kutumia maneno kama haya: assalamu ala man ittaba alhuda, amani itamfikia kwa yule mwenye kutaka hidayah. Au kama alimpelekea Herakli wa Rumi, akaambia aslim taslam yu'tika Allahu ajrain, silimu utasalimika na Mwenyezi Mungu atakupa ujira miwili, sababu ya kuacha dini yako ya mwanzo na kufuata dini hii. Hivi ndivyo inavyokuwa khitabu, barua zinapoandikwa kwa ufupi na kwenye maudhui yenyewe tu. Hivi ndivyo ilivyokuwa maneno ya Suleiman, arba kalimat: la tatakabbaru wa aslimu lillah, msitakabbar, salim kwa ajili ya Allah. Na la mwanzo ukipeleleza alichokiandika katika barua hii, bismillahir rahmanir rahim, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Naam, hikma Bilqis kama tulivyoona, baada ya kuchukua ushauri akatumia rai kwamba tumtizame huyu kweli anamlingania Mwenyezi Mungu au basi tamaa za kidunia. Njia nzuri kabisa ya kumtega mtu na kumjua yaliyomo ndani ya moyo wake ni kumpelekea zawadi kama alivyofikiria. Tuchukue mali nyingi, madhahabu na maalmasi tumpelekee, na jambo hili litatufanya tujue hasa lengo lake Nabii Suleiman. Lakini kabla wao kupeleka zawadi, Nabii Suleiman akawajibu kama tulivyosema jana, atumidunani bimali, na kama mkiniletea mali mimi naona kwamba mtanijanganya, na ilhali na mnafurahi kwamba mmeniletea mali kunitega. Bal antum bihadiyatikum tafrahun, kwa zawadi zenu mlizozileta, kwa rushwa yenu mlioniletea, na mnafurahi, mnakaa mnanitizama, mnanitega. Anaambiwa arji ilaihim, wapelekee, rudi kwao, wapelekee mali zao, warejeshee madhahabu yao. Falanatiyannahum bijunudi la qibala lahum biha, nitawaletea askari junud wa kila aina, jeshi hawezi kukabiliana nalo kabisa. Walanukhrijannahum minha adhilla, tutafanya wadhalilifu wanyonge baada hapo. Hivi ndivyo walivyojibu Nabii Suleiman, akaona kweli. Lakini katika jambo kubwa alilofanya Nabii Suleiman hapa Nani atakayeniletea kiti chake, arshi yake, kiti chake cha ufalme? Na kisa cha kiti cha ufalme kimeletwa kwa wakati mdogo zaidi, hata kule kupepesa macho hakufiki, ili atapokuja Bilqis baadaye, ili wawe kusalim amri, aone kiti chake kimeletwa na kimefika kabla hata kuja wao. Katika Nabii Suleiman kisa chake tunajifunza mambo mengi sana. Kwa leo haya yanatosha inshallah. Hadha wallahu alam.